Twende Mfaume.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sura zetu tu zinaonyesha kwamba yani kama tumefiwa. Kwa sisi ambao tunaotegemea boxing, kwa sisi ambao tuna kazi nyingine zaidi ya ngumi, imetuumiza sana. Nafikiria je, wale ambao wanataka kuwa kama Mfaume au kama Klasi au kama Majiha itakuwaje hapo baadaye? Kiukweli kwamba ngumi zetu za Tanzania bila Azam hatuwezi kufika kokote. Leo hii watu wanamfahamu Mfaume kupitia Azam. Walikuwa mabondia wengi wakubwa na wamefanya makubwa, lakini Azam imepata kututangaza, tunapata nafasi nyingi. Leo hii hauwezi kupata safari mpaka wajue umecheza mechi ipi kubwa, lakini Azam akionyesha mapambano yanakuwa ya ubora. Ukiangalia mechi zote. Sasa kwa tamaa za watu wawili watatu zinakuja kutumiza wengi na wengi kibao. Kwa hiyo ninachokiomba mimi hapa au mimi pamoja na mabondia wenzangu na Watanzania wote na wadau wa boxing, naiomba serikali yetu ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itutolee macho watu wawili, isitufanye sisi wengine au watoto wakaingia katika makundi sio rafiki. Leo hii mabondia tumepata kuajiri baadhi ya vijana wenzetu kupitia boxing. Sasa bila Azam kuna mechi gani itakayotufanya sisi tupate maslahi mazuri? Leo hii Azam tunapigana, wadhamini wengi wanajitokeza wakiamini kwamba nikiwekeza au tangazo langu likiwa linarushwa Azam TV kupitia pambano la bondia fulani, basi hata mimi napata kutangazika, lakini pia vile vile na sisi tunapata. Azam akiwa pembeni, tutakuja kucheza Manzese, tutarudi tulipotoka. Zamani kweli watu wakasema ngumi mchezo wa kiuni ilikuwa ni kweli. Ukiwa na simu unaipigilia, ukiwa uendi na familia yako. Lakini sasa hivi boxing kupitia Azam, mtu unaenda na mtoto wako, simu ikipotea mtu anatangazwa, jamani, mwenye simu yake bwana Samsung au iPhone bwana. Sasa kwa tamaa za watu wawili watatu, mimi ninachopenda kuambia, hii itapelekea kwa sisi mabondia kuchukua uamuzi mbaya, kwa sababu hatutokubali mimi mwanangu aishi maisha ya tabu kupitia fulani au kupitia watu kadhaa, alafu tunawaona mitaani wakitembea wanatamba wanavimba. Tutakuja kumpiga mtu kidevu, tutakuja kwenda jela. Hatutaki mambo hayo. Sisi tunaomba kabisa wa jamaa wawili watatu ambao wenye tamaa wakae mbali kabisa. Tunaumia kabisa, tunaumia sana sana sana. Kwa hiyo kabla hajatokea makubwa, hatumtishi mtu. Tuna uwezo sisi kumpiga mtu tumbo, kidevu, mtu akakaa, kwa sababu uwezo kuniharibia mimi, uwezo kumharibia mwanangu, uwezo kuharibia na watoto watakuwa kama Mfaume Mfaume. Tunaomba kupitia media pamoja na waandishi wa habari wote Tanzania, mtukingie kifua, kwa sababu tunataka kuja kuumia ni sisi na nyinyi pia, kwa sababu mtakosa burudani. Sidhani kama mtu wote atakuja kuangalia ngumi Manzese hapa Manyara. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana. Tunaomba na waziri wetu pamoja na serikali yetu tusaidie hili swala. Azam.
Afrika. Kwanza nawashukuru waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu, kwa sababu tuna kilio kikubwa sana ndani ya boxing. Nilisikia kilio, aidha nilisikia malalamiko kiasi kwamba lituchosha sana, kwa sababu nilisikia Azam wanajiuzulu, hawataki tena kuonesha ngumi. Kwa kweli tulisikitika sana, kwa sababu wengine tunaendesha ngumi kupitia, tunaendesha familia kupitia ngumi. Kwa sababu wengine tuna watoto, tuna wake zetu. Unajua tena katika mazingira kutafutaji, kila mtu anaangalia wapi anaangukia. Sasa nashangaa kuna baadhi ya watu aidha wenye tamaa wanaleta matatizo katika mchezo wa boxing. Kwa hiyo wanataka kuturudisha tena katika mazingira ya utwana ya zamani, kwa sababu boxing naamini kabisa zamani boxing ilikuwepo wanacheza wauni, lakini sasa hivi boxing una uwezo kwenda na bibi yako bi kizee akaangalia ngumi na akatulia na ulinzi ukawa uko vizuri. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea sana, kwa sababu tunapotangaza taifa ina maana ni serikali inafahamu. Kwa hiyo kikubwa, ombi langu mimi kubwa sana kwa serikali yangu ya Muungano wa Tanzania, nilikuwa namuomba sana Mama Samia pamoja na waziri wa michezo watupiganie kifua sisi ili Azam warudi tena kwenye boxing. Maana bila Azam hatuwezi kuangalia ngumi. Maana mara nyingi watu walikuwa wanaangalia ngumi na walikuwa wanashindwa kwenda kuangalia ngumi kwa sababu ya hofu ya watu, lakini leo hii mchezo wa boxing ni mchezo ambao mpaka watoto wadogo wanatujua. Leo hii anasema bwana Fadhili Majiha ndo yule, Kiepenyani ndo yule. Lakini leo hii inafikia Azam tena wanajiuzulu katika boxing kwa sababu ya watu wachache tu, wawili watatu, kwa sababu wanataka kuzorofisha huu mchezo kwa tamaa zao. Kwa hiyo tuko naomba sana Azam ituangalie sisi, kwa sababu wao wakijitoa tena ngumi Tanzania hakuna. Leo hii mtu anakaa Uingereza, anakaa Marekani, anaangalia Azam TV na kupitia boxing hiyo ambao wanacheza Tanzania. Na Watanzania hao hao ndio wanatengeneza taifa, na hao Watanzania hao hao leo hii ndio wanatangaza taifa. Kama mimi ni bingwa WBC Pan Africa, sawa bwana, leo hii natangaza Afrika, naitangaza Tanzania yangu mimi. Naposhinda mimi natangaza taifa langu, na watu wanajua kweli Tanzania kuna mabondia wengi tu kama kina Ibrahim Class, Mfaume na wengineo wengi tu. Sasa inapofikia kipindi kusema da ngumi tena basi, Azam amejitoa, aoneshi tena ngumi, kwa kweli tutapata tabu sana, kwa sababu ngumi za kwenda kuangalia Manyara, sijui Tandale, wapi, mambo hayo yalishapitwa na wakati. Huko watu wanatengeneza vipaji, zeni baadaye Azam akiwaona wanawaonesha. Na kikubwa mimi nilikuwa napenda sana ni kulia au kulia au yani kilio changu naamini kabisa Azam TV wataona na nini tunachokizungumza. Nilikuwa napenda kabisa kama Azam Mwenyezi Mungu atawajalia wakarudi tena kutupa nguvu na kurudi tena kuonesha boxing. Nilikuwa napenda Azam mwenyewe ndo wasimame kama mapromota, kwa sababu hata mapromota sasa hivi wengi ni wababaifu, na ndio maana haya unaona hizi kasumba nyingi haziishi. Leo hii tunapata umaarufu kupitia Azam. Leo hii mimi niko Tanzania lakini napigwa simu na mtu yuko Uingereza, anambia bwana hongera sana, umefanya kitu kikubwa sana, ongeza juhudi. Haya leo Azam wanajitoa, hizi juhudi zote tutazipeleka wapi? Ina maana future yangu itakuwa imeishia hapa, haiwezi tena kusogea hapa kufika pale. Wenda mimi ningetoboa au ningesogea mbele ningewainua watu wengine. Sasa leo mchezo wa ngumi unaenda wapi? Kwa watu wachache tu ambao wanaita mambo ya kipuuzi, na tunawajua na tunawafahamu, ila hatutaki kuwataja majina. Yaani hao mwisho wa siku kama Azam watashindwa kuingia kwenye ngumi, nao watakuwa wanted vile vile, sehemu wote tutapokutana nao tutaruka nao. Lakini hatujataka sisi ifikie huko, kwa sababu tunajua kuna watu wengine walikuwa watwana, wengine sio watwana. Ustaarabu ni kitu cha bure sana. Kama leo hii mama yako anakufundisha heshima, kwa nini na wewe usionyeshe heshima kwa watu wengine? Wanakosea sana. Kwa hiyo tunaomba radhi Azam TV, tunawaombeni sana, tunahitaji sana muweze kutusaidia na mrudi tena kwenye boxing, kwa sababu tuna malengo yetu, tunataka tufike mbali. Yale unaona kina Mayweather, sijui Fred nani, sijui Manny Pacquiao, sijui nani, walitokea huku huku Uswahilini. Mwisho wa siku leo wanaajiri watu, na sisi tunataka tufike huko tuweze kuajiri watu wengine. Kwa hiyo kilio changu kwa serikali, waziri wa michezo wanaona, BMT na watu wengineo wote, Mama Samia, kilio changu kikubwa ni hicho, mimi mwanao. Bila mama hakuna kitu, mama ndo analea watoto. Tunakuomba mama utusaidie kwa hili. Ni hayo tu.